Tamasha la kuhamasisha wanawake kupenda soka limefanyika leo kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Tamasha hilo lenye kauli mbiu Live Your Goal limefanyika nchini kwa mara ya pili. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Oscar Urasa.
Uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo akina dada wakicheza soka kwenye tamasha muhimu la kuhamasisha wanawake kupenda soka, na hapa wakicheza kitu kinaitwa mob football. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel anasema mpango huu ni moja ya njia ya kusaidia kukuza soka la wanawake hapa nchini.
Programu hii kwa kweli inatupa heshima na FIFA wameona wafanye hivi kwa sababu Tanzania ni kati ya zile nchi 8 bora ambazo zimeweza kushinda katika All African Games, na ni heshima kubwa kwamba timu yetu ya wanawake imeweza kuwa katika 8 bora.
Henry Tandau ni mkufunzi wa FIFA, anasema tamasha hili linaweza kuzaa matunda, huku kocha wa kina mama ambaye ni balozi wa mpango huo Edna Lema akisema wasichana wadogo wana vipaji vya soka, ila sasa ni namna ya kuendeleza.
Moja ya lengo ni kupata wasichana wengi, wakina mama wengi kushiriki katika huo mpira wenyewe wa miguu. Kwa hiyo hii program kama hii program, mimi ninaamini ikiendelezwa vizuri itatusaidia kukuza, kuongeza idadi ya washiriki wa kike katika mpira wa miguu.
Ya vipaji mimi navyoona vipo vingi, na nimegundua kwamba sisi walimu kweli tuna kazi ya ziada, kwa sababu naona kama kuna watu ambao wanastahili kuwepo kwenye timu yetu ya taifa, lakini tulikuwa hatupati nafasi ya kuwaona. Kwa hiyo nimegundua hilo na nitajaribu kuzungumza na Mwalimu Kaijage tuangalie jinsi ya kufanya tuwaite kwenye timu.
Mmoja ya wachezaji ambao walijitokeza kushiriki tamasha hilo ni Zena Said ambaye anasema mpango huo utaweza kuongeza idadi ya kina dada wanaosakata kabumbu hapa nchini.
Hii program ni nzuri kwa sababu inakuza vipaji vya wanawake, afu wachezaji wanawake ni wachache. Kwa hiyo wakiwa wanafanya vitu kama hivi, basi watazidi kupata watoto wa kike wengi ili katika kujiunga katika soka la wanawake. Ni nzuri program.
Wakati jitihada hizi zote zikifanyika kwa lengo la kuinua soka kwa akina dada, hadi hii leo Tanzania haina ligi ya soka kwa wanawake ya nchi nzima, kitu ambacho ni changamoto kwa wadau wa soka wa nchi hii. Oscar Urasa, TBC.